I say, hili ni jambo ambalo ukilishinda kwenye dunia ya sasa hivi, hakika utapiga hatua. Lakini kama litakushinda hili jambo, kama utaruhusu likushinde, maana yake kutakuwa na ugumu sana kwenye mafanikio yako. Nataka leo nikufundishe hiki kitu kwa sababu kimefanya watu wengi wakabaki hapo hapo. Kuna kitu kinaitwa comfort zone. Yaani mtu anafika sehemu anajiaminisha kwamba kwenye hii biashara moja inatosha kabisa, sipaswi kufanya zaidi ya hapa. Tumeelewana mpaka hapo? So ikitokea dhoruba ya aina yoyote, manake this guy ameanguka jumla, yaani huyo ndo kapotea. Always tunasema usiweke mayai kwenye kikapu kimoja. Sasa leo nataka nikufundishe kitu, ni namna gani unaweza ukaifanya biashara yako moja ikazaa biashara zingine. Si tumeelewana mpaka hapo? Biashara yako moja ikazaa biashara nyingine. Moja ya kitu ambacho mimi nafanya au neema ambayo Mungu amenipa ni uwezo wa kuconvert any skill into money, yani monetization skill, ya kwamba watu wengi sana wana ideas, watu wengi sana wana mawazo, lakini hawajui kuya convert yaende kuwa monetized, yaende kuwa fedha. Umenielewa? Sasa leo nataka nikufundishe namna gani. Kwa mfano, labda nichukulie mfano. Unaweza ukawa ni mfuga kuku, si ndio? Unafuga kuku na kwenye kuku maana yake umefika hatua unazalisha na unauza kwa watu. Sasa usiishie tu kuuza, umenielewa eh? Usiishie tu kuuza kuku rafiki yangu, kwa sababu apart from kuuza kuku bado unaweza ukafundisha watu, kwa sababu wewe ni mfugaji, si ndio? Unafuga, wakifika level fulani unauza. Unaweza ukafundisha watu namna ya kufuga kuku. That is very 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 simple. Kwenye digital marketing ndicho ninachofundisha. Maana yake unaweza ukafundisha watu. Unaweza ukajiuliza hawa watu nitatoa wapi? Very simple. Sasa hivi hapo ulipo kijijini kwenu unaweza ukaona una majirani wachache, lakini when you go to social media umezungukwa na watu wengi sana. Mtu aliye Dar es Salaam na mtu aliye Mbeya ni watu ambao wapo majirani kabisa. Ndicho ambacho mtandao umefanya. Manake apart from kuuza kuku, unaweza ukaanza kuuza kufundisha watu na wakakulipa ufugaji wa kuku. Kuna baba mmoja wa Mbezi huko, this guy ni mfugaji wa, alikuwa lecturer akaacha ulecturer, ni mfugaji wa samaki. Umenielewa? This time naongea nadhani atakuwa South because ana tabia ya kwenda South mara mwisho wa mwaka na familia. This guy anauza nini? Ni mfugaji wa samaki. This guy ili akufundishe, sikumbuki sijui ni dola ngapi, nilikuwa chuo kipindi hicho. Okay, so this guy maana yake alichofanya ame expand the source of income kutoka moja kwenda nyingi zaidi. Sasa the problem, watu wengi wanashindwa hapa kwa sababu gani? Kwa mfano hata kwenye kufuga kuku hapo, maana yake naweza ukafundisha ukaandika kitabu cha ufugaji, na ndani ya kitabu kile uko unatoa shuhuda, shuhuda za wanafunzi uliowasaidia, shuhuda ya kiasi ambacho umeuza, shuhuda. Weka vitu ambavyo ni vivid, usiandike story, sababu ukiandika story anyone anaweza kuandika. Lazima ujitofautishe na mtu ambaye ni mwandishi tu wa vitabu na wewe ambaye umekuja kuandika kitabu baada ya kuwa na primary business ambayo ni ya ufugaji. So lazima umuonyeshe mtu kwamba unaifanya. Alafu kitu kingine unaweza apart from hiyo kitu, manake kuna uwezekano mkubwa sana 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 kama you are very intelligent na upo tayari kwenye social media na kweli unafanya hiyo kazi very serious, it is very simple kutafutwa na makampuni ambayo yanauza bidhaa zinazohusiana na ufugaji au kuku, pengine dawa, umeelewa, na vyakula etc etc. Na kuna wakati watu tunatoka hapo kwa sababu umeshakuwa mzoefu na umekuwa baadaye unakuja unajua hadi kutengeneza vyakula. So kutoka ufugaji wa kuku mpaka kuuza vyakula vya kuku. You see, that is how we monetize ideas. That is how we tunaifanya biashara moja kuzaa biashara zingine. Sasa hivi vitu vyote ili uvifanye unahitaji mtu ambaye ni digital marketer. Yes, unahitaji ambaye ni digital marketer kwa sababu unaweza ukapata ugumu sana kuanza kufanya. Utapata wapi hao watu? That is the biggest question Ambao utajiuliza. Lakini mtu ambaye ni digital marketer, he knows how atawapata vipi. Mtandaoni ni very very easy kupata watu as long as unafanya kitu ambacho ni vivid na ukawa na consistency, it will pay you. So hii ni idea ambayo unapaswa uwe nayo, lakini hata kwa wale ambao ni forex traders sasa kwenye forex traders ndo kuna pepo liko hapa limekaa ambalo linawaambia kwamba wewe ni trader, hupaswi kufanya kitu kingine. Wewe ni trader, hupaswi kufanya kitu kingine. My friend, my friend, who told you? Ni nani ambaye aliwahi kumlaumu Mo kwamba kwa nini anauza maji na juice tena na unga na katani, yeye huyo bodaboda pikipiki, yeye huyo ameweka share tena Simba? Kuna yoyote ambaye aliwahi kumlaumu because of that? Sasa kwa nini wewe unataka kuwa mjinga kiasi hicho kwamba nitastiki hapa tu na unaisikiliza dunia? No, kama kuna another source of income unaweza kufanya, tengeneza. Umenielewa? As long as una fan base, as long as una watu wanaokufuatilia, as long as tayari una experience kwenye market, umenielewa mpaka hapo, na umetengeneza faida, you can still unaweza ukatengeneza njia zingine za kuingiza fedha ambazo ni passive. Nimekwambia moja ya njia ni kuandika vitabu. Kuandika vitabu ni kazi ambayo wewe unaandika, unaenda unaweka store, unaachana navyo. Mtu akikutafuta unamuelekeza, nenda hapa survey, fika hapo utakutana na kitabu, chukua. Au unaweza ukafanya delivery. That is very simple. Delivery is not, hiyo ni route tu za kawaida. Na delivery unaweza ukamwagiza mtu yoyote. Sio lazima biashara unaoifanya uikomalie wakati unaweza uka divide zikawa nyingi ukaongeza kipato. Usidanganywe. Oh, yule achana na maneno ya watu. Hayo maneno ya watu hayasaidii. Umenielewa eh? Ah, huyu naye ana kielele, kila biashara anataka afanye. Alikuwa anavua samaki, sasa hivi tena ameanza kufanya hiki ni vile. My friend, as long as kuna, lakini huwa nashauri mimi usirukeruke biashara. Yaani biashara unaoifanya hiyo hiyo ndani yake lazima ina biashara zingine. Umenielewa eh? Ndani ya hiyo biashara divide humo. Ukiona huko umekuwa sasa kwamba ni very very passive, unaweza ukatoka ukaenda kuwekeza kwingine. Huwa nashauri mimi watu kwamba moja ya kitu ambacho dunia imefaulu ni kuendesha maisha ya watu wengi. Yaani kwa mfano forex trader akipata hela cha kwanza ananunua nini? Gari. Yaani kama vile ni kama pepo fulani limeweka kwenye vichwa vya watu, na hapo anaanza kupiga picha. Alafu kitu kingine ajitahidi kwenda swimming pool kupiga picha. Very simple. Vitu kama hivyo ndio ni gharama ndogo sana, lakini you are wasting your time. Kwa sababu gani? Kuna mwenzio, faida ya kwanza aliyopata alijenga nyumba ya kupangisha, na ndani ya mwaka huo analipwa pesa ndefu sana. Wewe uliyenunua gari tena lina gharama kuliko hata huyo aliyejenga hizo nyumba za kupangisha. Umenielewa? Mwenzio ameshatengeneza faida zaidi ya gharama uliolipia hilo gari. Na by the way amepanga ndio, lakini this guy anachukua pesa kule ya kupanga ya chumba kimoja au vyumba viwili au vitatu au nyumba nzima analipia kule alipo. So this guy is not, hayupo kwenye upande wa kudaiwa. Watu wengi wanaangamia kwa sababu hawana maarifa. Maarifa ya kifedha ni muhimu. Rafiki yangu, kuna kitu kinaitwa liability na asset. Ni mjinga peke yake ambaye anaweza kupokea fedha akawekeza kwenye liabilities, yaani vitu ambavyo vinahitaji fedha wakati bado hayuko stable. If you are not stable, never buy any kind of liability. Usiige hiyo mitandao, usiige. Wewe ndo unajua na ukoo wako na familia yako kwamba uko wapi. Okay, hali yako ya uko nyumbani umewaacha vipi? Ndio uko town, lakini kuna watu wanakutegemea kijijini. Don't live like those people ambao wapo town, wakati wewe una maisha tofauti na wao. Watu wengi sana wamefeli hapa, so wanataka na watu wanapenda kuwaamlia maisha ya watu. Wanataka kukwambia haya, kwanza angalia mwanangu mwenzio nanili, mwanangu Geoffrey, mwenzio ana gari, na wewe unaangalia unasema ngoja tu hela ninunue gari. Baada ya miaka 5 hauna pesa ya kulipia mafuta. Hakikisha kwamba Unawekeza kwenye assets, viwanja, nyumba za kupangisha, vitu machines ambazo unajua zita produce pesa kila siku. Usiwekeze kwenye vitu ambavyo ni liability, kwa sababu most of liabilities zipo kwa ajili ya kuwafurahisha watu wengine. Umenielewa? Na wewe kutaka sifa. Sasa watu wengi wanapenda sifa, ndio maana wameshindwa kupiga hatua. Huu ni ushauri ambao kila mtu anauhitaji.